Mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika page yetu inayokudadavulia mambo mengi mazuri ikiwemo historia, burudani, makala, michezo, lakini bila kusahau zile simulizi tamu kutoka katika mikono safi na salama ya waandishi mbalimbali. Jina langu ni Azam Juma ambaye ni mchambuzi wako wa kila siku. Unaweza kunipata kupitia Instagram, TikTok na Twitter kupitia AZBEEN NEWS, lakini unaweza kuangalia ukurasa wangu wa Facebook kupitia Azsha Juma. Na leo ninakuletea story hii hapa ya masupastar hawa wawili ambao wamekuwa katika bifu la muda mrefu, na leo superstar mmoja Diamond Platnumz amesikika akiongea kwamba anaweza kupiga show na Alikiba, jambo ambalo limestaajabisha kidogo. Superstar huyu wa muziki wa Bongo anayetamba na EP yake ya 4 Diamond Platnumz amefunguka kuwa anaweza kufanya show ya pamoja na star mwenzake Alikiba na alishawahi kuomba uongozi wake. Diamond amebainisha hayo kupitia kipindi cha The Switch ambapo amesema yeye hana noma na mtu, na mnukuu, nishapigia simu management yake tukitaka tuandae show. Nilishamwalika kwenye show zangu kabla hata ya Wasafi Festival. Mimi sina noma, yani fresh tu. Maneno hayo ameongea Diamond mwenyewe. Pia amefunguka kuwa kuna mawazo wa Tanzania wayafute, ili uwe mkubwa lazima ugombane na mtu, la hasha. Ila kuna mawazo ambayo Watanzania tunatakiwa tuyafute, anasema Diamond na mnukuu, ili wewe uonekane mkubwa lazima ugombane na mtu. Mimi sina noma, halafu kila mtu na muheshimu kwa upande wake. Ila mtu akitaka kunivunjia heshima, hapo ndiyo sitokubali, kila mtu achukue heshima yake. Lakini pia Diamond Platnumz katika mahojiano yake hayo alisikika kidogo akizungumzia swala la mrabaha, akilaumu kidogo jinsi ambavyo swala hili limeweza kugawanywa, na kwa upande wake aliona kama hakutendewa haki. Msanii huyu amesema iwapo hapatiwi mirabaha na chama cha haki miliki Tanzania COSOTA, itakuwaje apewe tuzo za Tanzania Music Award zinazoandaliwa na serikali? Hivyo Diamond akajiuliza swali, kama mrabaha tu hawawezi kunipa, tunzo watanipa? Na mnukuu anasema, kimsingi rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana nia njema sana ya kuwasaidia wasanii, lakini kama kuna watu wanapewa nafasi huku chini kushughulikia mirabaha, inabidi waangalie wasije kutia doa serikali na nia yao njema. Kwa mfano, kama mrabaha tu hawawezi kunipa, je, tunzo watanipa? Amesema Diamond. Ikumbukwe kuwa Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa nchini ambao hawajapewa mirabaha na COSOTA licha ya kazi kubwa walioifanya na umaarufu wake, huku ikielezwa chanzo cha kukosa mirabaha ni kuwa nyimbo zake hazichezwi na vyombo vingi vya habari. Lakini pia msanii huyo huyo amejitapa na kusema kuwa hakuna wa kushindana naye katika masuala mazima ya mziki, ukiangalia kwamba yeye ndiyo superstar namba 1 nchini Tanzania. Diamond amesema yeye ni vyema angepata mshindani wa kimataifa kuliko mshindani wa ndani, kwani soko la ndani ameshalimudu vyema na hakuna msanii wa ndani wa kumfikia kimuziki hata kidogo. Maneno hayo ya Diamond. Ngoja tuachie wenye vuguvugu lao bwana. Nikusisitize tu uendelee kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata taarifa, burudani, michezo, makala na historia mbalimbali, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment mara nyingi uwezavyo.